Habari za wakati huu, karibu tena katika kipindi cha MEDI COUNTER, kipindi ambacho kinakupa fursa kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Utapata kufahamu magonjwa nyemelezi, yasiyokuwa nyemelezi, lakini pia mwisho wa kipindi utaweza kufahamu dondoo fupi kuhusiana na afya zetu, lengo likiwa ni kuboresha afya zetu na kupambana na adui maradhi. Jina langu naitwa Dafrosa Prosper. Tafadhali fuatana nami uweze kufahamu ni nini hasa ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Leo hii tutakuwa tukizungumzia ugonjwa wa saratani ya utumbo mpana. Tutakuwa naye Dr. Ndibalema Yemela ambaye yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road iliyoko jijini Dar es Salaam. Atakuja kutuambia nini kinasababisha mtu kupata saratani ya utumbo mpana, dalili zake, lakini pia kuna tabia hatarishi ambazo zinachangia mtu kupata ugonjwa huu wa saratani ya utumbo mpana. Ni tabia gani basi? Fuatana naye Dr. Yemela aweze kufahamu nini hasa ambacho kinasababisha mpaka mtu anapata ugonjwa huu wa saratani ya utumbo mpana.
Katika mwili kuna seli mbalimbali za mwili za kila mahali ambapo ukuaji wake huwa tunasema uko controlled. Yaani ukuaji ule wa seli una mpangilio fulani. Kwa seli inatakiwa igawanyike, inafuata hivyo, inatakiwa isigawanyike, lazima ifuate hivyo. Kuna vitu ambavyo vinaiambia seli sasa unahitaji kugawanyika, sasa unahitaji kustop, sasa unatakiwa uendelee, vitu kama hivyo. Na kuna wakati seli inaweza ikawa haihitaji kugawanyika. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinakuwa controlled kwenye utaratibu tunaita cell cycle. Seli inavyotengenezwa au inavyo divide huwa kuna vitu tunaita DNA errors. Yaani ile DNA ya seli inaweza kupata kuna matatizo yanaweza yakatokea wakati wa zile seli kudivide. Kwa kuna matatizo ambayo yanaweza yakawa accommodated. Yaani inaweza ikawa ni seli na shida lakini ikaruhusiwa kwenda kwa sababu mwili unafahamu hii seli haitaleta matatizo baadaye. Lakini katika ukuaji ule kuna matatizo ambayo yanaweza yakatokea, yaani seli ikapata tunaita damage. Damage ambayo ikiendelea inaweza kuleta shida. Kwa kwenye ile cell cycle kuna sehemu tunaita checkpoints. Kabla seli haijaenda kwenye hatua nyingine ya ukuaji, inaangaliwa, inakuwa checked kwamba is it okay. Ni kama unavyokuwa unaenda airport, unapita kwenye checkpoints pale kwamba wewe ni salama kwenda ndani, lazima tukucheki. Kwa seli zote zinapitia huo utaratibu. Kwa zile ambazo kuna error imetokea, error inakuwa corrected. Mfumo wa mwili una uwezo wa ku identify error kawaida. Sasa hapo tunaongea under very normal circumstances. Kwa error inakuwa identified, then inakuwa repaired. Kwa hiyo seli inarudishwa kwenye that cycle, inakuwa repaired, yani inatengenezwa upya, inawekwa sawa, alafu inaendelea na hatua inayofuata. Kwa hiyo seli, mwili yani kila seli ina control mechanism yake. Yani inakuwa kama independent. Sawa eh? Lakini kuna control moja ambayo ni from the DNA. Kwa DNA ya seli ndio ina control hivyo mechanism zote. Na kila seli ina DNA. Sawa eh? Kwa hiyo seli huwa ni kama ni single unit ambayo ni independent. Kwa from cell ndo tunapata collection of cell tunaita tissue, from tissue tunapata organ, alafu organ ndo inatengeneza system ya mwili mzima wa binadamu au wa kiumbe hai. Sasa kwenye saratani kawaida kunakuwa na matatizo katika cell cycle. Kwa hiyo always kwenye mwili kuna vitu tunaita tumor suppressor genes ambazo zinazuia seli zisikue kwa nguvu, lakini kuna nyingine zinaitwa oncogenes ambazo zinasaidia sasa seli ikue. Always hivyo vitu viko kwenye balance. Kunapokuwa na shida ya mojawapo, Hapo ni tatizo. Kwa kwenye saratani hizo mechanism zote seli ina misbehave. Saratani inatokea pale ambapo kunakuwa na tunaita abnormal cell proliferation. Alafu seli hizo huwa zina tabia kadhaa ambazo sasa hapo ndo tunaita saratani. Hiyo seli inakuwa katika utaratibu wake, haifuati mfumo wa kawaida wa uzalishwaji na ukuaji. Cha pili, haifi. Tumesema kuna program ya kuiua seli ambayo ina shida. Seli ya saratani kawaida huwa haifi hivi hivi, na ndio maana saratani siku zote huwa inaendelea. Alafu cha tatu, seli ya saratani ina uwezo wa kusambaa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, tunaita metastasis behavior. Kwa hiyo seli ya saratani ina tabia kubwa tatu hizo ambayo seli ya kawaida haina. Seli ya kawaida ina life cycle. Kwa mfano seli nyekundu ya damu tunategemea iishi kwa siku 120, baada ya hapo inakufa, zinakuja nyingine. Lakini kawaida seli za saratani huwa hazifi kwa utaratibu huo. Kwa hiyo saratani ya utumbo mpana manake ni seli moja ya kwenye utumbo, sehemu ya utumbo mpana ilipata hizo tabia. Kwa hiyo inakuwa kuliko kawaida, manake ina divide from moja inakuwa mbili, nne, inatengeneza uvimbe kwa sababu inakuwa haraka kuliko kawaida, kuliko sehemu nyingine, itatengeneza uvimbe au inaweza ikatengeneza labda kidonda, kwa sababu seli zinavyokuwa nyingine, kuna zingine of course zinakufa, lakini sio katika rate ile ambayo tunategemea. Kwa hiyo manake sasa palipoathirika au chanzo ni pale kwenye utumbo mpana. Saratani ya utumbo mpana ni saratani kati ya saratani ambazo vyanzo vyake havijulikani. Ambavyo tunajua ni tabia hatarishi zinazoweza zikasababisha mtu apate saratani, au kwa Kiingereza tunaita cause and risk factors. Kwa risk factors tunazo kadhaa, lakini cause mpaka sasa bado haijaweza kuwa identified. Inaonekana wagonjwa wengi wenye saratani ya utumbo walikuwa hawali tunaita mboga za majani, mboga za majani na matunda. Watu ambao hawali mboga za majani na matunda wana riski ya kupata saratani ya utumbo mpana. Watu wanaokula vyakula vyenye mafuta sana na wenyewe wako kwenye hiyo riski ya kupata saratani ya utumbo mpana. Kuna watu ambao wanakula nyama kwa wingi, nyama nyekundu kwa wingi, kilo, nusu kilo kila siku kwa wiki, nyama choma zile ambazo hasa hazijaiva vizuri, kwa sababu utafiti unaonyesha kuna aina ya virus ya kirusi ambacho kipo kwenye ile nyama, kama haijaiva vizuri, kama haijapita kwenye temperature zaidi ya 70 degrees centigrade, yule virus ana uwezo wa kusurvive. Kwa hiyo ukimla akaingia kwenye mfumo wako wa chakula, hasa kwenye utumbo mpana, anaweza kusababisha ile process tunayoita carcinogenesis, process ya kuchange cell from normal to cancerous. Sawa, eh? Tabia nyingine ni uzito mkubwa, obesity wanaita, kuvuta sigara, pombe na kutofanya mazoezi. Hizo ni risk factors, baadhi ya risk factors ambazo zimeonekana kwa wagonjwa ambao wana tatizo la utumbo, saratani ya utumbo mpana. Kuna vitu vingine ambavyo tunaita polyps. Kuna viotea ambavyo huwa vinaota kwenye utumbo mpana. Kwa hiyo vile viotea visipotolewa vinaweza vikaishia kuwa saratani na vinarithiwa. Kuna ambazo ziko genetically associated, tunaita adenomatous polyposis Syndromes. Sawa, zipo kama mbili hivi ambazo zisipotibiwa zile zinaweza kupelekea kuwa saratani baadaye. Dalili mara nyingi, kwa sababu ni mfumo wa chakula, mfumo wa chakula sana sana choo, kitu ambacho kinaweza kutokea most of the times tunaita ni change of bowel habits. Mfumo ule, utaratibu wa kawaida wa kupata choo unabadilika. Kwa mtu anaweza akawa anapata labda choo kinakuwa na damu, au choo inategemea kinaweza kikatoka chembamba kuliko kawaida kama penseli au kalamu, kwa sababu kuna uvimbe pale, kikifika kinabanwa. Na kwa sababu kunakuwa na upungufu wa damu, mtu anaweza akawa anapata dalili za upungufu wa damu, ambapo anaweza akawa anachoka. Ukimwangalia hivi anaonekana hizi tunaita sclera zinakuwa nyeupe zaidi, tunaita anakuwa pale. Alafu anaweza akawa anapoteza uzito kwa sababu ni tatizo la muda mrefu. Kwa hiyo jinsi muda unavyoenda mgonjwa anapoteza uzito, tunaita tena significant weight loss, sio uzito wa kawaida, anapoteza uzito very significant, ambayo in a month mtu anapoteza zaidi ya 10% ya uzito wake. Hiyo ndio tunaita significant weight loss. Lakini kuna wakati mwingine inategemea kama ni upande wa kushoto, watu wengine wanaweza wasiwe na dalili sana, kwa sababu ule uvimbe upande wa kushoto ni mbali na njia ya haja kubwa. Kwa zile dalili zinaweza zisionekane sana. Takwimu za zamani zilikuwa zinaonyesha ni ugonjwa wa watu wazima kuanzia miaka 50 na kuendelea. Lakini sasa hivi kuna change kwa sababu hizi exposures zinapatikana mapema. Kwa hiyo kuna kwetu sisi hapa tunaona wagonjwa mpaka wa chini ya miaka 40, miaka 30, 30 na kitu wanapata huu ugonjwa. Kwa hiyo kwa sasa ile age preference inaonekana kama imeshuka kwenye setting zetu. Kwa hiyo sio ugonjwa tena wa watu wazima, hata watu wa umri wa kati wanapata. Matibabu kama ugonjwa uko pale pale, uko kwenye utumbo mpana, matibabu yake ni operation. Kwa hiyo tunakata ule utumbo mpana. Kwa hiyo kama bado ni tunaita pale local disease, tunaweza tukakata, huwa tunakata ile sehemu ya utumbo ambayo imeathirika. Alafu inategemea unaweza ukaunganisha sehemu iliyobaki, matibabu yakawa yameishia hapo. Lakini mara nyingi wagonjwa wengi wanakuja na late disease, kwamba matezi yameshaathirika na wakati mwingine ugonjwa umeshasambaa umeenda sehemu za mbali. Kwa baada ya operation unaweza ukafanya operation mwanzoni, alafu baadaye akapata dawa za drip, tunaita chemotherapy. Kwa chemotherapy baada ya upasuaji ambayo tunaita adjuvant chemotherapy. Sawa, eh? Ila kuna wakati uvimbe unaweza ukawa mgonjwa amekuja ni mkubwa, umejishika kwenye sehemu zingine za mwili. Unafungua tumbo unakuta umejishika kwenye ukuta wa tumbo, huwezi kutoa uvimbe wote. Kwa hiyo kuna wakati huo unaweza ukafanya matibabu tu ya tunaita palliative, kwa sababu malengo ni moja kati ya mawili unapotibu saratani pamoja na hii saratani ya utumbo. Kuponyesha, unamtibu mgonjwa kupona kulingana na stage yake, au kumpunguzia adha ya maisha ambayo inatokana na ugonjwa, tunaita palliative treatment. Kwa mgonjwa kama amechelewa, tunampa matibabu ya kumsaidia tu. Kwa hata upasuaji unaweza ukawa ni ule uvimbe unaweza ukawa unasababisha utumbo kuziba. Kwa hiyo tunaweza ikafanyika operation inaitwa bypass surgery, kukwepa tu ule utumbo uvimbe ili mtu aendelee kuishi, aidha kwa kuwekea njia ya choo Hapa tumboni, tunaita colostomy. Kwa hiyo utumbo unakatwa afu unatolewa kwa tumboni, anawekewa begi, anakuwa anapatia choo hapo kama uvimbe ni mkubwa. Au kuna wakati uvimbe unaweza ukawa ni mkubwa lakini uko kwenye uwezekano wa kufanyiwa operation baada ya kupata zile dawa za drip. Kwa hiyo anakuja, tunampa dawa za drip, uvimbe unapungua, anaenda anafanyiwa operation. Kwa hiyo matibabu yanategemea, lakini upasuaji unaweza ukafanyika kulingana na hatua, au ukafanyika kwanza au baada ya dawa za drip, tunaita chemotherapy, au inawezekana ukafanyika tu upasuaji wa tunaita bypass surgery, kupita tu, kuzuia tu mtu apate choo, kwa sababu ni uvimbe ambao umekuwa mkubwa kiasi kwamba huwezi kumsaidia mgonjwa kwa upasuaji. Kitu ambacho kinaweza kufanyika hasa ni inategemea sasa, kuna levels za intervention. Sasa, kwa mtu ambaye ana dalili kama hizi, manake inabidi aende mapema hospitali afanyiwe uchunguzi, kama ni tatizo hilo aweze kupata matibabu wakati ugonjwa ukiwa bado haujawa mkubwa. Kingine ni tunaita primary prevention, kuzuia ugonjwa sasa usitokee. Manake inawezekana kuna wale ambao tayari wana dalili, kuna wale wana ugonjwa, kuna wale ambao hawajapata chochote, hawana ugonjwa. Kwa hiyo tukianza sasa na wale ambao hawana ugonjwa kabisa, lakini kuna historia, labda babu alikufa na hilo tatizo au baba au mama, ni vizuri kufanya screening. Ukishafika miaka 40 ni vizuri kufanya screening. Kuna kipimo tunaita colonoscopy, kuna kingine tunaita fecal occult blood. Tunapima kipimo cha damu ambacho kinaonyesha kama kuna chembe chembe za seli za saratani mwanzoni. Na kuna kipimo kingine ambacho unaangalia kabisa kwenye ule utumbo mpana wote, kama kuna uvimbe, kuna kitu kipi ambacho kimeonekana, kinashughulikiwa mapema kulingana na jinsi kitakavyokuwa. Na hicho ndo kipimo ambacho kinashauriwa kitaalamu, kwa sababu pale unaona kwa uhalisia kabisa. Na kuna kipimo kingine ambacho unaweza ukaona chembe chembe za saratani kwenye choo mwanzoni kwa watu ambao wameanza kupata hizo dalili, lakini bado ugonjwa haujawa mkubwa. Hiyo tunaita fecal occult blood test. Saratani huwa haisimami mara nyingi kama tulivyoshatoa tabia ya seli za saratani. Kwa usipotibiwa, manake ugonjwa utaendelea, utasambaa pale local, utazidi kuwa mkubwa, utasambaa kwenye matezi, utaingia kwenye damu, utaenda kwenye ini. Ukiathiri ini, manake zile seli za saratani zinaenda kwenye ini. Zikienda kwenye ini, manake zinachukua nafasi ya zile seli za ini za kawaida. Manake ni kwamba ini halitafanya kazi yake inayotakiwa kufanya. Itashindwa kufanya kazi, itafail. Na organs zingine zitapata shida, zitafail. Kwa hiyo mwisho wa siku mgonjwa lazima atapoteza maisha. Kwa matibabu ni lazima. Kwanza dalili mojawapo inaweza ikawa ni constipation. Yaani tunasema change of bowel habit yoyote ni vizuri ikafuatiliwa kujulikana ni nini. Tumeshasema chanzo constipation haisababishi. Chanzo cha saratani ya utumbo hakijajulikana. Kwa hiyo haisababishi, lakini inaweza ikawa ni kati ya dalili. Kwa kunapokuwa tu na change, tunaita utaratibu wa kupata choo unakuwa tofauti na awali, ni vizuri ukafanyiwa Utafiti kujulikana kwamba kuna tatizo gani. Kuna vitu vingi vinaweza vikasababisha constipation. Ndio, sio kujirudia as such, ni kwamba ulikuwepo, yani stage ambayo mgonjwa alikuja nayo ulikuwa stable au zile cells zilikuwa chache, akapewa dawa zikapungua, lakini hazijaisha mwilini. Baada ya muda zinaendelea kuzaliana na ugonjwa unarudi. Ndio maana mtu akija yeye ana saratani ya utumbo mpana, atashangaa sisi hatuanzi matibabu, tutaanza kufanya vipimo vingine, tutampima figo, tutampima ini, kama kuna uwezo tunaweza tukafanya vipimo vingi tu. Ni kujaribu kujua ugonjwa umeshafika wapi, sababu inawezekana hana dalili lakini ugonjwa ulishafika kwenye ini. Hana dalili lakini ugonjwa ulishafika kwenye mapafu. Sasa kuna ule ugonjwa unaoonekana lakini kuna mwingine ambao huonekani utakuja kujitokeza baadaye. Ndio maana wagonjwa hawa huwa tunawaweka kwenye follow up. Akimaliza matibabu haendi nyumbani, tunaendelea kumfuatilia.
Kufikia hapo kipindi cha MEDI COUNTER hakina la ziada. Ni matumaini yangu ya kuwa umejifunza mengi juu ya ugonjwa huu ya saratani ya utumbo mpana, na pia utaweza kuacha yale ambayo daktari amezungumza ambayo yanasababisha mtu kupata ugonjwa wa saratani ya utumbo mpana, kwani saratani hii inatesa, lakini pia mwisho wa siku unaweza ukafa.
Viazi vyekundu ambavyo hujulikana kama beetroots kwa Kiingereza ni viazi vya mimea aina ya beets, na viazi hivi huwa vya rangi nyekundu, vingine vikiwa vya rangi ya manjano au vyeupe. Utafiti uliofanyika siku za karibuni katika vyuo vikuu vya tiba vya Barts na London School of Medicine nchini Uingereza umeonyesha kuwa unywaji wa juisi yenye viazi vyekundu kila siku kwa watu wenye shinikizo la damu la kupanda husaidia kupungua shinikizo la damu. Viazi vyekundu vina madini ya nitrate ambayo husaidia kutanua na kulainisha mishipa ya damu na hivyo hupunguza shinikizo la damu, lakini pia huimarisha kuta za ndani za mishipa ya damu. Unaweza kutumia viazi vyekundu kama juisi ya kusaga au ukachanganya na matunda mengine kama maembe na kadhalika. Lakini pia unaweza kunywa glasi moja ya juisi ya viazi vyekundu kila siku peke yake au zaidi ya glasi moja kila siku kama umechanganya na matunda mengine. Viazi hivi vina madini ya potassium, chuma, vitamin A, B6 na C, protini pamoja na wanga. Pamoja na kusaidia kupunguza shinikizo la damu, faida nyingine za viazi vyekundu ni kusaidia kuongeza damu mwilini, kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo na kuboresha mzunguko wa damu kwenye ubongo hasa kwa wazee. I say, anza kutumia beetroot leo kwa faida kemkem kiafya.